Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
E bwana, mambo vipi? Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Hot News. Hot News ni kipindi pekee ambacho kinakuletea habari kemkem za mastaa na macelebrity mbalimbali zinazotrendi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Labda tu kabla ya kuendelea nikukumbushe usisahau kusubscribe na kudrop comment yako katika channel yetu ili uwe wa kwanza kujipatia habari kemkem zinazotrend ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa mastaa mbalimbali ndani ya Tanzania. Leo tuna jambo kubwa ambalo tumekuletea ambalo tunaona kabisa linaweza likawa ni kizaazaa au linaweza likasababisha mambo mengine au comment mbalimbali hususan kwenye nyimbo ambayo imetoka hivi karibuni kwa manguli wa muziki. Hivi karibuni au tuseme juzi tu hapa nyimbo iliyotoka sasa hivi ilikuwa ni ya Lava Lava na Rayvanny, nyimbo yao inaenda kwa jina la Tekenya ambayo inafanya vizuri hadi sasa hivi. Imekuwa ikifuatwa na watu wengi wengi, ikifanya katika mitandao ya kijamii imefanya vizuri sana. Lakini pia hii nyimbo inaonekana kabisa imepigwa chini ya producer Lizer. Lakini huu utata ambao tunawazia sasa hivi unaweza ukaleta gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya watu wengi kusikiliza katika masikio yao wimbo mpya wa Lava Lava na Rayvanny. Ni nyimbo kweli, tusiseme uongo, ni nyimbo nzuri ambayo inafanya vizuri kutoka pale WCB label. Na pia shida ambayo inakuja kuleta ambako tunasema kwamba itakuja kuwa gumzo ni pale Harmonize akiweza kutega sikio lake na kuweza kusikia kwamba milindimu ya hiyo nyimbo inafanana na nyimbo yake mpya ambayo alifanya kipindi kidogo cha nyuma ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Palanawe ambayo alifanya Harmonize, alimshirikisha Rayvanny. Ile nyimbo ilikuwa inaitwa Palanawe chini ya Wasafi. Lakini baada ya kutoka Harmonize Wasafi na sasa hivi kuingia katika lebo yake hii mpya ya Konde Gang, inaonekana wazi kabisa akiweza kuleta malalamiko, na hatujui kama ataleta, lakini baada ya kutega sikio lake na kuweza kusikiliza milindimo ya ile biti yake iliyofanyika chini ya Wasafi, yeye akimshirikisha Rayvanny, na hii milindimo ya nyimbo ya Lava Lava akimshirikisha Rayvanny ni milindimo ya biti ambayo inafanyika. Labda naweza nikasema labda kwa sababu amemshirikisha producer mmoja, aliyepiga ngoma hiyo ni producer mmoja ambaye ni anaenda kwa jina ya Lizer, na labda ndo sababu ya kufananiwa kwa milindimu ya biti. Yani Laza zimekuwa kidogo ni zimetofautishwa kidogo, lakini Lava Lava kidogo amekuwa akiimba kama milindimo ya Harmonize, na ndo maana imeweza kabisa kujionyesha kabisa kama ni mfanano wa nyimbo ambayo inaenda kufanya vizuri sasa hivi sokoni. Sasa je, sijui kama sikio la Harmonize amelitegea kule au bado hajaisikiliza hiyo nyimbo. Labda tusubirie tu comment za watu mbalimbali ambao watatega sikio, na kama sisi tunakuletea habari ambayo sio kamili, hebu jaribu kusikiliza milindimo ya hii nyimbo, utaweza kujifunza moja kwa moja kwamba hii milindimo inafanana kabisa na nyimbo iliyotolewa na Harmonize featuring Rayvanny. Na ndo maana tunasema kabisa hizi ngoma ni zinafanana kutokana na maadhi, lakini utofauti ni maudhui tu ya nyimbo yaloimbwa ya nyimbo ya Harmonize na Rayvanny na Lava Lava na featuring Rayvanny. Milindimo imekuwa ni ile ile, tofauti tu ni maudhui. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu, kama na wewe mwenyewe unataka kujithibitishia hili, unaweza ukachukua hizo nyimbo mbili, ukaichukua nyimbo ambayo imefanya Rayvanny, I mean Harmonize na Rayvanny, ukaisikiliza ile Palanawe, alafu pia ukaja kuisikiliza nyimbo ambayo ameifanya Lava Lava na Rayvanny hivi karibuni, ukajua kwamba ni nini ambacho kinafanyika, na unaweza ukafananisha na ukadrop comment yako ukasema ni kama ni kweli au si kweli. Na kama ni kweli, unaweza nawe pia ukachangia mada kwamba ini kulikoni vitu vinatokea vya namna hiyo mpaka nyimbo zinakuwa zinakaribia kufanana. Na hivi juzi juzi tulipata taarifa kwamba Harmonize nyimbo yake ya Uno iliweza kukopiwa beat au beat yake ilisampuliwa kutoka kwa msanii anayefahamika kama nani yule anayetoka nchi jirani hapo, ikafungiwa ile nyimbo, lakini baada ya kusuluhisha mambo yao ikaachiwa. Lakini kwa sasa hivi je, Harmonize atachukua hatua yoyote baada ya kuisikia hiyo saundi ya nyimbo ya Lava Lava na Rayvanny, au ataamua kuipotezea ili kusudi afanye Afanye yake kama alivyosema kwamba sina bifu na msanii mwingine, nafanya mambo yangu. Je, Harmonize ataamua kushtaki kutokana na hilo jambo ambalo akilisikia au na yeye mwenyewe atalipotezea? Sasa na kuachia masuala yote, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Hot News, tunakusogezea popote ulipo. Sisi kazi ni kufuatilia kazi za watu kwa karibu sana na kukuletea habari ambazo zina trend hapa mjini za mastaa mbalimbali na kuweza kujua je, hichi kitu chake mtu au hichi kitu chake mtu akishare na watu wengine. Kaa tayari kupata taarifa kitakachojiri baada ya Harmonize kuweza kusikiliza saundi hiyo. See you when you see me. Karibu sana katika kipindi chetu cha Hot News, tukuletea habari motomoto, ujifunze mambo mengi za mastaa na macelebrity mbalimbali zinazotrend hapa mjini. Chao.